Kishki TV, nuru ya dini yako.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtazamaji wa Kishki TV, hapa katika hii hadithi ya 11 Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema min fawaidi hadha alhadith, miongoni mwa faida za hadithi hii, yani mafundisho tunayopata katika hadithi hii ya 11 katika ARBAUNA ANNAWAWI, akasema anna dina alislam la yuridu min abnaihi an yakunu fi shakkin wala qalaq, kwamba hakika Uislamu, dini ya Uislamu haiwatakii, haiwafundishi wafuasi wake wawe ni watu wenye shaka au kero katika kufata dini yao. Hapana. Liqaulihi, Mtume aliposema daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, kwamba Uislamu unamtaka mtu afanye jambo la uhakika, si la wasiwasi. Sheikh Uthaymeen akasema annaka idha aradta tumaninata wal istiraha, anasema ukitaka utulivu wa nafsi na kuipumzisha nafsi, fatrukin mashkuka fihi watrahuhu janiban, acha kukifanya kinachotiliwa shaka, watrahuhu janiban, ukiweke pembeni. La siyaman khasa ba'da alfaraghi min alibadati, utakapokuwa umemaliza ibada, hatta la yalhaquka alqalaq, mpaka isije ikakupata kero, yani ukawa na qalaq, yani kama kuna kitu kinakukera kero. Mithaluhu, mfano wake shaka akasema rajulun tafa bilbaiti wantaha wa dhahaba ila maqami Ibrahim liyusalli fashakka hal tafa sab'an au sittan famadha yasna'u. Sheikh Uthaymeen anasema rajulun tafa bilbait, kwa mfano mtu amefanya tawafu, amezunguka Alkaaba, wantaha, na akamaliza tawafu, wa dhahaba ila maqami Ibrahim, kisha akaenda karibu na makamu Ibrahim, liyusalli, ili asali zile rakaa mbili baada ya kutufu. Fashakka, akawa na wasiwasi, hal tafa sab'an, je ametufu mara saba au sittan, ama ametufu mara sita. Famadha yasna'u, huyu ana wasiwasi, hivi nimetufu mara sita au mara saba? Famadha yasna'u, anatakiwa afanye nini? Sheikh anamshauri utaalamu wa kisheria wa kitaalamu wa kishekhe akasema la yasna'u shay'an, huyu asifanye chochote. Lianna shakka, kwa sababu hii shaka iliyomjia kwamba ametufu mara saba au mara sita, taraa ba'da alfaraghi min alibadati, imemtokea baada ya kumaliza ile ibada. Illa, isipokuwa idha tayaqana, atakapokuwa na uhakika wa kweli, annahu tafa sittan, kwamba ni hakika kabisa ametufu mara sita, fayukmilu, atakamilisha ya saba, idha lam yutilil fasl, ikiwa muda haujapita, kwamba haijakaa muda mrefu sana. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema mithalun akhar, mfano mwingine, rajulun taha minas sala, mtu ambaye amemaliza kusali, amemaliza kabisa kusali. Baada ya kumaliza kusali, wasallama, akatoa salamu, yani alikuwa anasali akasema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Thumma shakka, kisha huyu bwana baada ya kutoa salamu akawa na shaka, hal salla thalathan am arba'an, je ameswali rakaa tatu ama rakaa nne? Ana wasiwasi. Famadha yasna'u, huyu anatakiwa afanye nini? Kama umemwelewa vizuri mtazamaji wa Kishki TV, anasema huyu mtu anasema mithalun akhar, mfano mwingine, rajulun muislam, mwanamume au mwanamke, kijana au mtu mzima, Intaha min as-salati wa sallama, amemaliza kusali ima dhuhuri ama alasiri au maghrib ama isha ama Ijumaa. Intaha min as-salati, amemaliza kusali, wasallama, na ameshatoa salamu. Baada ya kutoa salamu, thumma shakka, kisha akawa na wasiwasi, hal salla thalathan au arbaa am arba'an, je, ameswali rakaa tatu ama ameswali rakaa nne? Famadha yasnau, mswaliji huyu atafanya nini ili mtoke shaka? Aljawab, Sheikh Uthaymeen anasema la yaltafitu ila hadha shak, asiigeukie hii shaki, yani asiitazame, yani aachane nayo. Fal aslu sihhatu sala, asili ya hili jambo ni kwamba sala yake imesihi. Ma lam yatayaqan, kwa muda ambao hajawa na uhakika, annahu salla thalathan, kwamba ameswali tatu. Akasema fayati birabia, ikiwa hana uhakika, fayati birabia, ataswali nne. Lakini idha lam yatlil faslu, ikiwa muda haujawa mrefu, wayusallim, atatoa salam, wayasjudu lisahwi, ataleta sijidatu sahwi, wayusallim. Na maana Sheikh hapa amekwenda kwa sababu kuna riwaya nadhani upande wa madhhabi ya Hanabila kwamba unaweza ukatoa salamu, baada ya kutoa salamu halafu ndio ukaleta sijidatu sahwi, baada ya kuleta sijidatu sahwi ukaja ukatoa salamu. Fundisho la tatu, Sheikh akasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam u'tiya jawami'ul kalim wakhtasara lahu alkalam ikhtisaran lianna hataini aljumlataini da' ma yaribuka ila ma la yaribuka law bana alayhima alinsanu mujalladan dakhman lam yastaw'ib ma yadullani alayhi min almaani. Sheikh Uthaymeen anasema anna nabiyya, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, u'tiya, amepewa na Mwenyezi Mungu katika utume wake, namna Allah alivyomwandaa mtume na kumpa mtume sallallahu alayhi wasallam namna ya kufikisha ujumbe wake, jawami'ul kalim, yani maneno jumla ya mafundisho mengi sana katika neno moja. Kwa mfano hapa akasema wakhtusira lahu alkalam ama wakhtasara lahu alkalam ikhtisaran, na haya maneno akayafanya kuwa ni muhtasari, yani mafupi sana, lakini yana maana nyingi, yanaingia katika kila kona. Akasema lianna hataini aljumlataini, kwa sababu jumla hizi mbili ama maneno haya mawili, Mtume aliposema da ma yaribuka aljumla ila ma la yaribuka aljumla, da ma yaribuka ila ma la yaribuka. Riwaya nyingine da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Yote inakuwa ni sahihi na maana yake ni sahihi. Sasa akaja akasema anna nabiya utiya jawamiul kalim, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa maneno mafupi yenye maana kubwa na ameyafupisha. Akasema lianna aljumlataini au hataini aljumlataini, kwa sababu hizi sentensi mbili, maneno haya mawili, daa ma, acha wewe Muislamu jambo ambalo yaribuka, linalokutia wasiwasi, ila ma la yaribuka, ulifanya jambo ambalo silokuwa na wasiwasi nalo. Akasema lau bana alaihima linsanu mujalladan dhakhman, hata kama mtu ataandika volume kubwa, yani mtu hadithi hii peke yake ukasema uiandikie, lam yastawib, hawezi akayamaliza mafundisho ambayo yadullani alaihi min almaani, mafundisho ambayo yanayokuja katika maana ya hadithi hii. Kwa sababu gani? Ni kwamba ni hadithi fupi sana, lakini ina maana kubwa sana sana. Sheikh Uthaymeen rahimahullah akaja akasema, yaqul rawahu Tirmidhi wan-Nasai, kwamba hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi na Imamu Nasai. Akasema waqala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi hadithi hii baada ya kuisoa akasema hadithun hasanun sahih. Maana yake ni nini?
Akasema shekhe, walhadithu kama qala Tirmidhi sahihun, hadithi kama Imamu Tirmidhi alivyosema ni hadithun sahih, lakin akasema lakin fi ljam'i baina kaunihi hasanan wa kaunihi sahiha, unapokuwa kuikusanya hadithi hii kwamba wakati huo ukasema ni hasan na wakati huo ni sahih, akasema ishkal, hapa kuna utata kidogo kwa mtu ambaye hana taaluma ya hadithi. Akasema lianna almarufa, sababu inavyojulikana, anna sahiha min alhadithi ghairu alhasan, kwamba sahihi si katika hadithi hasan, lianna alulamaa, kwa sababu wanachuoni qasamu alhaditha, wamegawanya hadithi ila sahihin lidhatihi, kwamba ni sahihi yenyewe katika dhati yake, wa sahihun lighairi, na ni sahihi lighairi kwa sababu kuna kitu kingine, wa hasanun lidhatihi wa hasanun lighairihi wa dhaifu. Akasema fakaifa yujmau baina wasfaini mutanaqidaini limausufin wahidin hasanun sahih, inakuwaje? Imamu Tirmidhi alipo hadithi akasema hadithun hasanun sahih, akasema Sheikh Uthaymin, fakaifa, inakuwaje yujmau baina wasfain, inaweza ikakusanywa kati ya wasifu mbili mutanaqidaini, zinazotofautiana, hii ni sahih na hii ni hasan, inakuwaje iwe ni mausufu moja? Sheikh Uthaymin rahimahullah akasema ajaba alulamau an dhalika, wanachuoni wamejibu swali hili wakasema hivi, in kana hadha alhadithu, ikiwa hadithi hii jaa min tariqin wahidin, hadithi imekuja katika isnadi moja, famaanahu, maana yake anna alhafidha, kwamba huyu Imamu alhafidh shakka, yeye alikuwa na wasiwasi, hal balagha hadha tariq darajata sahih, ye isnadi hii imefikia daraja ya sahih au la zala fi darajati lhasan, ama ipo katika darajatu lhasan. Akasema wa idha kana min tariqaini, ikiwa imekuja katika njia mbili, famaana dhalika, au katika isnadi mbili, famaana mbili, maana dhalika anna ahada tariqaini, kwamba moja ya isnadi katika zile sahihun, moja ni sahihi, wal akharu hasanun, na nyingine ni hasan. Akasema Sheikh Uthaymin rahimahullah, wa huna faida, hapa kuna faida ambayo tunatakiwa tuipate, hasa talabatul ilm, kwa wale ambao bado tunajiendeleza. Akasema fi ayihima aqwa, itakuwa yani katika hizi isnadi ipi itakuwa na nguvu? An yusafa alhadithu bisiha, hadithi ieleze kwamba hadithi ni sahihi, au bikaunihi, kwamba hii hadithi vile vile ielezwe kwamba sahihan hasanan. Akasema aljawab, jawabu hapa Sheikh Uthaymin Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen Al-Qasimi As-Saudi rahimahullah akasema naqul, tunajibu hivi, idha kana min tariqaini, ikiwa hadithi hii imekuja katika isnadi mbili, fahasanun sahih, fahasanun sahih. Tukisema hasanun sahih aqwa, itakuwa na nguvu kauli hii min sahihin. Wa in kana min tariqin wahid, lakini ikiwa imekuja hadithi hii katika isnadi moja, fahasanun sahih, tukisema hasanun sahih itakuwa ni adhaf, itakuwa ni adhaf kuliko kusema min sahih. Lianna alhafidha alladhi rawahu, kwa sababu Imamu alhafidh ambaye aliyesimulia hadithi hii taraddada, naye alikuwa ana kama ana shaka, hal balagha darajatu siha, je hadithi imefikia daraja ya usahihi au la zala fi darajati alhasan, ama ipo katika darajatul hasan. Nadhani hapa haya ni maelezo ambayo alikuwa anaeleza Sheikh Uthaymin rahimahullah katika kumsaidia yule mwanafunzi ambaye atakuwa yupo katika labda marhala ya mutawassita au marhala ya thanawi, na kwa wale ambao wanapenda kujiendeleza tayari ametupa mwongozo sahihi. Nadhani kwa hapa panatosha, tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko, kisha tutaingia katika hadithi nyingine ambayo itatupeleka katika jambo kama linataka kufanana fanana na hili. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
الله أكبر، الله أكبر.
Katika sehemu yetu hii tunakwenda katika hadithi ya 12. Imamu Nawawi akasema alhadithu thani ashara, hadithi ya 12. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Hadithun hasanun rawahu at-Tirmidhi wa ghayruhu hakadha. Abu Huraira anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, min husni islami almar'i, miongoni mwa Uislamu wa mtu, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu, yani miongoni mwa alama zinaonyesha kwamba huyu Muislamu Uislamu wake ni mzuri, tarkuhu ma, ni kuacha kwake ma, mambo ambayo la yaanihi, yasiyomuhusu. Yani Muislamu akiachana na mambo ambayo hayamuhusu, asishughulike nayo, hii ni alama. Yani haingilii mambo yasiyomuhusu, hafuatilii mambo yasiyomuhusu, haingilii mambo ya watu, haingilii kazi za watu, hashughuliki na yasiyokuwa yake, basi ni kwamba huyu ni ishara kwamba Muislamu huyu ni mzuri, kwamba min husni islami almar'i, miongoni mwa alama njema za kuonyesha kwamba huyu Muislamu ni mzuri ni kuacha kwake yale mambo yasiyomhusu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema min husni islami almar'i, akasema ni khabarun muqaddam, akasema wa tarkun mubtada'un muakhar, huku amekwenda kunakuwa kuzito. Akasema wa qawluhu ma la ya'nihi, ay ma la tataallaqu bihi inayatuhu bihi, inayatuhu wa yatamu bihi. Ma la ya'nihi, ma ni kuyaacha mambo ambayo la tataallaqu bihi, hayahusiani, inayatuhu, na mambo yake, wayahtamu bihi, na mambo ambayo anayapa kipaumbele. Wa hadha mithlu qawlihi, maneno haya Mtume yanafanana na Mtume aliposema man kana yu'minu billah, yoyote anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, falyaqul khairan, azungumze maneno mema yenye faida kwake duniani na akhera, au liyasmut, ama akae kimya. Ni hadithi rawahu al-Bukhari katika sahihi yake, ni hadithi ya 6018 na Muslim ni hadithi ya 47, anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema min husni islami almar'i, min husni islami almar'i, miongoni mwa uzuri wa Uislamu mtu, yani miongoni mwa Uislamu wa au miongoni mwa uzuri wa Muislamu, yani ukitaka kujua kwamba huyu Muislamu ni mwema, yani ni Muislamu mwema, ana mambo mema, tarkuhu ni kuacha kwake, tarkuhu ni kujiepusha kwake, tarkuhu ni kujiweka kwake mbali, ma na mambo ambayo la yaanihi, hayamhusu. Na ndio maana kuna mithali moja ya Kiarabu inasema man dakhala fima la yaanihi laqiya ma la yurdihi, atakayejiingiza kujihusisha katika mambo ambayo yasiyomuhusu atapatwa na mambo yasiyomridhisha. Ni msemo ambao upo katika Durusi Lughat al-Arabia, kitabu tumekisoma zamani wakati tukiwa watoto, wakati nipo marhala ibtidai pale nyumbani mwa Mgongo kwa Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah. Mwalimu wangu wa kwanza huyu kunifundisha alifu na fatha na kasra ni Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah. Huyu ndio mwalimu wangu wa kwanza wa alifu, kanifundisha. Baada ya hapo kaenda Ghazali, kakutana na Sheikh Thabit Katonyanga pale na Sheikh Umar Himid Kabondo pale Madrasatul Ghazali rahimahumullah. Hao ndio walianza kunyosha ulimi, lakini wa kwanza kunyosha ulimi kutamka angalau alif ba ni Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah, ambaye yeye alikuwa ni mwalimu wa masomo ya Qur'ani pale kijijini kwetu Mwamgongo, kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya taifa ya Gombe, lakini yeye asili yao kwao hasa ni Bubango. Sasa Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, tarkuhu ma la yaanihi. Sasa kuna kitabu ambacho tumekisoma kinaitwa Durusi Lughatul Arabia, tumekisoma mwishoni kule kuna kisa kimoja. Fundi seremala mmoja alikuwa anafanya kazi, anapasua mbao. Sasa nyani, unajua nyani wana kawaida ya kuingia katika mazingira ya wanadamu, hasa inapokuwa katika mapori mapori pale. Sasa inasemekana nyani alikuwa anamwangalia yule fundi seremala anavyopasua ule msumeno. Sasa anapasua msumeno, katikati alikuwa anaweka kitu kama kwamba ule msumeno upate kwenda kwa haraka, kinawekwa kitu kama kipisi cha kijiti ama ubao. Sasa yule nyani wakati anaangalia angalia, yule bwana fundi seremala alifika pahala akapumzika, akatoka pale kiwandani kwake akaenda katika jambo lingine alikuwa analihitaji. Yule nyani akaja na nyani wenzake, akaja. Alipofika pale yule nyani akashika msumeno. Aliposhika msumeno, ule mkia wake yule nyani ulining'inia katikati ya ule ubao ambao ulikuwa na umewekewa kijiti. Basi akawa naye anashika ule msumeno. Aliposhika ule msumeno, kile kijiti kikaachia, mkia ukabana wa nyani. Ulipobana ule mkia wa nyani, ikawa sasa yule fundi seremala anakuja. Alipokuja akamkuta yule nyani kwamba kile kijiti kimedondoka na ubao wake umebana. Akapatwa na hasira, akamuua yule nyani. Yule nyani kila akitaka kukimbia, wenzake wameshakimbia, wamebakia salama, wamesalimika. Yeye akabakia pale, akapigwa mpaka akamkata mkia na kumuua. Wakasema, man dakhala fima la yaanihi, atakayejishughulisha ama yaingilia mambo ambayo yasiyomuhusu, laqiya ma la yurdhihi, atapambana na mambo ambayo hayatomridhia. Kwa hiyo ndicho kilicho mfano. Sasa ndio maana Mtume naye akasema min husni islami lmar'i, miongoni mwa tabia njema ya Muislamu anayotakiwa kuwa nayo, tarkuhu ni kuyaacha kwake, tarkuhu ni kuyaepuka kwake, tarkuhu ni kuyasahau ma la yaanihi, mambo ambayo hayamhusu. Sasa Sheikh Uthaymeen akasema ma la yaanihi, akasema ma la tataallaqu bihi wa yahtamu, ni mambo ambayo hayamuhusu. Sasa akasema wa hadha, hadithi hii mithlu qawlihi, ni mfano wa maneno yake yale yale mengine Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billah, yoyote anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na anaamini siku ya mwisho, falyaqul khairan, aseme maneno mazuri, au liyasmut, ama akae zake kimya. Maana yake ni kwamba umefika pahala usiwe na tabia ya kuchonga chonga, shughulika na yako, wanasema mind your business, fanya kazi yako, yasiyokuhusu hapa achana nayo. Sasa Sheikh Uthaymeen rahimahullah akasema fa innahu yushabihuhu min ba'd alwujuh, hadithi hii inafanana na hadithi katika Sunan Tirmidhi katika maeneo fulani. Haya, Sheikh Uthaymeen akasema min fawaid hadha alhadith, miongoni mwa mafundisho ya hadithi 12, hadithi ya 12 katika 40 an-Nawawi, anna al-islama jamaa al-mahasina, kwamba hakika Uislamu umekusanya mambo mazuri. Waqad allafa shaykhuna Abdurrahman ibn Sa'di rahimahullah, amepata kutunga shekhe wetu Abdurrahman ibn Sa'di rahimahullah risalatan, kijibarua, kijitabu kidogo, fi hadha almawdhu, katika mada hii, mahasinu dinu lislami, mema ya dini ya Uislamu. Wakadhalika vile vile alafa Sheikh Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Salman, pia vile vile amepata kutunga Sheikh Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Salman rahimahullah risalatan, kijitabu kidogo, fi hadha almawdhu, katika maudhui hii hii. Akasema Sheikh Uthaymeen, wa mahasinu lislam, na mema ya Uislamu, kulluha, yote, tajtamiu fi kalimataini, yamekusanywa katika maneno mawili Allah aliposema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, hakika Allah anaamrisha kufanya uadilifu, anaamrisha kufanya uadilifu, wal ihsan, na kufanya wema. Hapa tunapata mafundisho kwamba uadilifu, kufanya uadilifu ni nini? Uadilifu ni kutoa haki panapostahili haki, hata kama pale unapotoa haki Si kwa mtu unayempenda ama si kwa mtu ambaye ni wa karibu yako, lakini midhali ni haki yake, mtendee uadilifu. Huo ndio uadilifu. Ina maana unatenda haki, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana indahu zawjatain, Muislamu ambaye ana wake wawili, ameoa wake wawili, sio mahawara, wake wawili, falam ya'dil bainahuma, akawa hakuwafanyia uadilifu wale wake wawili, hakuwapa haki zao, yani mmoja amemili kwa mmoja kuliko mwingine. Mtume anasema jaa yaum alqiyama, atafufuliwa huyu mtu mwenye mathna siku ya Kiyama, washiquhu, na ubavu wake mmoja au bega lake moja, mail, limelemaa namna hii, atafufuliwa siku ya Kiyama yuko namna hii. Kwa ina maana wale wanamume ambao wameoa mke zaidi ya mmoja, ameoa wake wawili, watatu, wanne, lakini kuna mmoja anampenda sana, yani anamfanyia mambo ambayo wengine hawafanyii, wakati ana uwezo wa kuwafanyia wote, atafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa ni mlemavu. Uadilifu unaozungumzwa hapa ni nini? Ni uadilifu uliopo ndani ya uwezo wa yule mtu, ni uadilifu uliopo ndani ya uwezo wa mtu. Huo ndio uadilifu ambao unaozungumzwa. Lakini uadilifu ambao mtu hana uwezo nao huwezi kumlaumu na wala hana lawama nao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema, Allahumma, ewe Allah, hadha qismi fima amlik, hii ni sehemu ambayo yangu ambayo mimi naimiliki, fala talumni fima tamlik wala amlik, usinilaumu Allah kwa jambo ambalo uwezo wako ni wewe na mimi sina uwezo nalo. Wakasema almailul qalb, ni moyo, kwamba mtu anakuwa na wake wawili, wale wake wawili aliokuwa nao, kwa mfano huku anapeleka haki na huku kwa mfano huku anapeleka sukari, huku sukari, unga unga, unga wa ngano, unga wa ngano, unga wa sembe, unga wa sembe, chumvi chumvi, majani ya chai, majani ya chai, sabuni ya kuogea, sabuni ya kuogea, sabuni ya kufulia, ya kufulia, dawa ya mswaki, dawa ya mswaki, maji ya kunywa, maji ya kunywa. Anaacha matumizi huko na huko anaacha matumizi. Huo ni uadilifu, sawa. Lakini kwa mfano katika wake zake wawili, mmoja labda ana familia kubwa, labda ana watoto watatu, na ana wanafamilia anaishi nao pale. Ina maana huyu mke mwingine ana mtoto mmoja, lakini ana wanafamilia wawili. Kwa ina maana huyu mke mwenye mtoto mmoja na ana wanafamilia wawili, yule ana watoto watatu na ana wanafamilia zaidi ya karibuni wawili au watatu. Ina maana kuna karibuni watu watano au sita. Kule kwenye watu sita, uadilifu apeleke matumizi ya kuwatosheleza watu sita, na huku kwenye matumizi ya watu wanne apeleke matumizi ya watu wanne. Huu ndio uadilifu. Lakini uadilifu zaidi ya hapo, kama ni uadilifu wa ndani ya chumba, huo ni uadilifu ambao ni wa mume na mke, ambao mwanamume hana lawama nao. Lakini kama mwanamume huyo huyo labda amekwenda huku amefanya hivi na huku hakufanya hivi, ina maana huku hajamtendea haki. Allahumma labda huyu ana dharura, huyu ana dharura, ama mwanamume ana dharura, lakini huku amekwenda na huku amekwenda, kote inakuwa ni sahihi. Lakini kwa mfano mwanamume anakwenda kwa mkewe wa pili, anakuta amewekewa juisi, anakunywa hata kama zamu sio yake. Anakwenda kwa mke huyu ambaye ndio zamu yake, hajawekewa chochote kule, sawa. Hata kama huyu mke atajua kwamba kwa nini umekunywa juisi kwa mwanamke ambaye yeye sio zamu yake, ulitakiwa unywe huku kwenye zamu yako. Hapana, kwa sababu kule ni kwa mkewe, ana haki ya kula na ana haki ya kunywa, na hata kama anaweza akapumzika mchana atapumzika mchana, na anaweza akafanya lolote, lakini pia vile vile huku nako anaweza akapumzika mchana na akafanya lolote. Kwa hiyo uadilifu unatakiwa uwe na huku na huku. Sasa Sheikh Uthaymeen akasema fundisho la pili la hadithi, anna tarka al-insan ma la yahtamu bihi, hakika mtu kuyaacha mambo ambayo si muhimu kwake, wala tataallaqu bihi umuruhu, wala hayahusiani na mambo yake, wa hajatu, na mahitaji yake, min husni islamihi, ni miongoni mwa kwamba ukiacha mambo ambayo huna faida nayo na huhusiki nayo ukayaacha kama jinsi yalivyo, ni miongoni mwa Uislamu mzuri. Fundisho la tatu, anna man ishtaghala bima la yanihi, hakika Muislamu ambaye anayejishughulisha na mambo ambayo hayamuhusu, fa inna islamahu laysa bidhaka alhasan, hakika Uislamu wake si mzuri. Wa hadha yaqau kathiran li ba'dhi nnas, inatokea kwa watu wengi sana. Fatajiduhu yatakallam fi ashya La taanihi. Unamkuta mtu anazungumzia mambo ambayo hayamhusu, au yati linsan, ama anamfata mtu, au yati linsan, ama anamfata mtu, yasalu an ashya, anamuuliza mambo la taanihi, hayamhusu, wa yatadakhal fima la yaanihi, anajiingiza katika mambo ambayo hayamhusu. Wa kullu hadha yadullu ala dhafi lislam, inaonyesha kwamba Uislamu wake ni dhaifu, kwamba ukijiingiza kuyazungumza mambo ambayo hayakuhusu ni ishara kwamba imani yako ina dosari. Fundisho la nne, annahu yanbaghi lilinsan an yatatallaba mahasina islami, inatakiwa muislam ajifundishe mema ya Uislamu wake, fayatruku ma la yaanihi wa yastarih, ayaache yasiyomuhusu ili apate kutulia na apate kupumzika. Liannahu idha ishtaghala bi umurin la tahummuhu, kwa sababu muislamu akijishughulisha na mambo ambayo hayamuhusu, wala taanihi, faqad at'aba nafsahu, atakuwa amejichosha yeye mwenyewe. Hapa tunapata mafundisho kwamba muislamu mwema ni yule ambaye hajishughulishi na mambo yasiyomhusu. Mpaka hapa panatosha, insha Allah, mpaka tutakapokutana tena katika Arbaina Nawawi katika hadithi ya 13. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله أكبر، الله أكبر.
Kishki TV, nuru ya dini yako.